Bana, star wa muziki wa Bongo Flava na CEO wa lebo ya Bad Nation Omari almaarufu kama Marioo ametambulisha msanii wake mpya kwenye lebo ya Bad Nation. Licha ya kuwa ameficha sura ya msanii huyo, lakini ameonyesha ishara kwamba anatambulisha msanii kwenye lebo yake ya Bad Nation. Ameandika "Welcome to the Bad Nation Young King", akamaliza alafu akasema "Guess who?" Unahisi ni nani huyu msanii ambaye Marioo anataka kumtambulisha? Of course inaanza kuleta ushindani na tunajua tuna lebo kubwa nne kama sio tano. Ya kwanza WCB, Kings Music, Konde Gang, Next Level na The African Princess Label. Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi tumetimiza yani wasanii A list ya wasanii Tanzania sasa wanamiliki lebo. Ehe, Diamond ana lebo, Alikiba ana lebo, Nandy ana lebo, Harmonize ana lebo, Ray Vanny ana lebo. Ehe, sasa hivi Omari Marioo naye ana lebo yake ya Bad Nation na tayari ana msanii mmoja. Of course, vijana wengi sana mtaani wanahitaji msaada wa wasanii waweze kushikwa mkono, kwa sababu asilimia kubwa au wasanii wote unaoona kwenye kiwanda cha Bongo Flava walishikwa mkono na watu. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba wao pia wanatakiwa ku give back to the society. Maana yake ni kwamba lazima na wao waweze kushika mkono vijana wengine ili na hao vijana waweze kutimiza malengo yao kupitia muziki kama wao walivyoshikwa na wakatimiza malengo yao. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwenye game ya Bongo Flava. Of course anakuja kuleta ushindani kwenye Bongo Flava kwa sababu tunajua yupo mikono salama kwa Marioo, anakuja kupush. Ehe, hilo ni jambo zuri, lakini pia tunaamini kabisa game inazidi kukua, lebo zikiwa nyingi hivi zinaleta ushindani, basi hata wasanii wengine wataendelea kupata support, na kwa sababu tuna kundi kubwa la vijana wako mtaani na hawajasapotiwa, tunaamini kupitia hizi lebo vijana wengi watasapotiwa sana. Mimi naitwa Almando Pablo Escobar kutoka Bongo5. Hebu tuambie, huyu unahisi ni msanii gani ambaye Marioo anataka kumtambulisha kwenye lebo yake? Hebu andika jina lake hapo chini chap chap.